Refresh.
Lakini on the other side tupo na Mbosso, na naweza nikasema Mbosso ni msanii ambaye alikuwa anapenda sana kufanya kazi na wanawake. I remember hata back then ulikuwa na manager wa kike pamoja na DJ wa kike, then ukaacha kufanya kazi na manager wako wa kwanza, ukapata manager mwingine ambaye pia alikuwa ni wa kike, which sasa hivi hatumuoni tena mkifanya kazi pamoja. What happened?
Nilivyoacha kufanya kazi na Sandra, management walinipa mtu wa kunisimamia kwa muda. Ushanielewa? Kwamba huyu atakusimamia kwa muda. Kwa hiyo nilikuwa ni msimamizi wangu wa muda. Sasa hivi sipo naye tena, karudi kwenye majukumu yake mengine, na mimi tayari nishapewa mtu mwingine ambaye ananisimamia.
Ambaye naye ni mwanamke au mwanaume?
Yeye ni mwanaume na yupo hapa. So sio kwa sababu unaniona nipo peke yangu ukajua labda yupo hapa.
Nikurudishe nyuma kidogo katika kipindi kile cha majonzi na matatizo ambayo yalikukuta. Kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaongelewa, mvutano ulikuwa mkubwa kuhusiana na wewe pamoja na familia ya marehemu. Ukija kwa upande wa Mbosso, anadai kwamba ana mtoto na marehemu Martha, lakini kwa familia baadhi walikuwa wanadai kwamba hawatambui hilo na kwamba marehemu hajaacha mtoto. Labda ili swala mmefikia wapi sasa hivi? Umejaribu vipi kuyaweka sawa haya mambo? Mmeshakaa na familia ili kuweza kuelewana na kuwekana sawa?
Nilipigiwa simu nakumbuka. Nilipigiwa na watu kama watatu tofauti tofauti. Ni ndugu zake na marehemu. Kwa ilitakiwa niongee nao tangu wiki iliyopita, ila kutokana na ratiba zao na mimi ratiba zangu tukapanga Jumatano hii nafikiri ndio tunaweza tukawa na kikao cha pamoja.
Ila tuongee ukweli, zile kauli za watu kwenda against na wewe hazijakushtua au kukusikitisha maybe?
Mimi sikwenda kudai mtoto. Mimi niliwakilisha hisia zangu na maumivu yangu baada ya Martha kuniacha, kuondoka, kutuacha, naweza nikasema kututoka. Kwa hiyo sikusema eti kwamba naenda kumdai mtoto siku ya msiba, hapana. Hizo ni reaction zilizotoka tu kwa wenyewe.
Reaction yao wewe ilikushtua? Baada ya kusikia?
Haikunishtua kwa sababu tangu kipindi marehemu yuko hai sikuwahi kupata nafasi ya kuwa sehemu ya kusema labda sijui nisemeje, sitaki kuiweka vibaya, ila sikuwahi kupata ile nafasi ya kwamba kwa eti kusema labda wananizimikia sana. Siwezi kusema hivyo, hawakuwahi nizimikia. Kwa hiyo mimi haikunishtua, niliona kwangu ni sawa tu.
Hivi Mbosso hana gang yeye? Maana tunaona wasanii siku hizi wana gang, kuna Bite Gang, sijui umeona, lakini Mbosso hatuoni hilo kwa upande wako.
Mimi sina gang, mimi nipo mimi, DJ wangu, bodyguard wangu, mpiga picha wangu, mimi niko ndo tuko hivyo, hatuna gang.
Hautaki gang?
Alikitokea tutakuwepo, lakini sijawahi kufikiria kuwa na gang bado.
Sisi hatujakaa kigang, sisi tumekaa wanyenyekevu fulani hivi, humble.
Eh?
Sisi tumekaa kinyenyekevu fulani hivi, yani watu wastaarabu.
Eh.
Yeah.
Si hatuna mambo mengi, si unajua?
Refresh.